Hello, Pep. Did you have a good break?
Really good, yeah.
Did you manage to see a lot of the Euros while you were off?
Some of them, yeah. Some of them.
What did you make of the final?
I think the best team of the tournament won. I think nobody doubt that Spain was brilliant in all department in every single game. It's not easy to win 7-7. But at the same time, for the connection I have with England.
Yes, ni Pep Guardiola. Yes, ni best coach. Yes, ni champion. Yes, ni the winner. Yes, ni role model wa makocha wengi duniani. Nazungumza moja kati ya makocha ambao wana uwezo mkubwa wa kufundisha mpira. Huyu ni Pep Guardiola ambaye pia aliwahi kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Barcelona, aliwafundisha Messi, Lionel, lakini pia Andrés Iniesta, yupo pia Xavi Hernandez, Gerard Pique, lakini pia katika dimba lile la kati alikuwa pia Busquets, kikosi ambacho kilikuwa kinaitwa 3 seconds, kwa maana timu ikiwa imepoteza mpira basi na itachukua dakika 3, sekunde 3 tu kuweza kurudisha mpira katika himaya yao. Ni huyo Pep Guardiola ambaye alifanya Barcelona kuwa timu tishio. Ni huyo Pep Guardiola ambaye tunazungumza moja kati ya makocha ambao ameacha deni kubwa la kuendelea mashabiki wa Barcelona kukumbuka umuhimu wake, kukumbuka yale makubwa ambayo aliyafanya katika kikosi hicho. Tunamzungumzia Pep Guardiola ambaye alifanya makubwa akiwa na kikosi hicho.